Nipee hii nafasi ya kuongea, na mimi ni mtu wa two term.
Kabisa.
Na mimi nikisimama hapa mbele niliwaambia tupigeni siasa ya maendeleo na siasa ya ajenda.
Yes.
Ya amani.
Kabisa.
Mwache kupiga piga tu siasa. Sasa watu wa one term mko na ajenda gani?
Ati ya propaganda.
Eti ajenda ya kupea William Samoei Ruto eti Kasongo.
Bana waambie, hey,
Ati
Mr. Speaker, mimi William Samoei Ruto saa hii amefanya barabara ni safi, watoto wanasoma, watu wanakula.
kabisa.
uko na affordable housing, unasalamia Mkamba, unasaidia mtoto,
Saa hii Wajaluo wanalala kwa affordable, nyumba yenye hatujawahi lala saa hii Wajaluo wako kwa affordable.
Guru
Nikiingia kwa mada,
unasalamia Mkamba.
ametoka.
saa hii nimesikia watu wanaongea sana eti Kalonzo alienda kwa State House. Mimi naambia Kalonzo Musyoka, pongezi sana, ulifanya kitu mzuri sana.
Enda tena.
Kuja nyumbani.
Kalonzo akienda kwa State House alienda kutafuta maendeleo apeleke huko Ukambani,
Ukambani, Kitui.
Amani.
na watu wanasikia vibaya. Kalonzo, hiyo kitu yenye ulifanya mzuri sana,
Mzuri, mzuri sana.
Kabisa.
pelekewa kama maendeleo at least Wakamba waame kwa zile manyumba za mabati huko Kangemi, waende waishi kwa affordable.
Yes.
Si Kalonzo amefanya vizuri?
Amefanya.
Na mimi niliwaambia watu wenye wanaongea sana kwa hii mambo ya Kalonzo ni hao watu wa Mount Kenya.
Kabisa.
Hawa watu wa Mount Kenya hawapendangi kama mtu anasikia vizuri. Hao ndio watu wenye wanaongea. Na mimi niliwaambia watu wa Mount Kenya, umejua wanakaa malaya. Na umejua malaya, umejua kupeleka kwa nyumba yako.
Hey,
Malaya, unaweza rudi pate vitu.
Hata kuibia.
Wa.
Unaweza rudi pate vitu.
wacha mema aongee amalize.
Eh?
Kwani malaya ni jina ya mgeni?
Order member. Kimbi kimbi, tafadhali mimi naomba tu kwa heshima yako.
Wewe unitakangi, so wacha kuniita.
Ah, hapana, mimi nakuita.
Mimi nimesema nini?
Sawa sawa.
Control floor bwana,
Nilikuwa nataka
Kwani malaya ni jina
wachana na mimi.
kusema hivi, tafadhali kama unaongea,
mgeni? Ilianza kitambo.
Wewe wachana na mimi.
don't be so personal sana.
Nani anitakangi?
Unajua hata kama ukiulizwa hivyo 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 itakuwa mbaya kwako. Tafadhali ongea tu.
Kwani huyu ndio wa kwanza kuita malaya?
Stop. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Sawa, niliwaambia Wakikuyu sio watu wazuri, na wenye wanaongea kwa hiyo mambo ya Kalonzo ni hao watu wa Mount Kenya.
Joey!
Ehe,
Kama
We Mkikuyu msichana ukipeleka kwa nyumba, uende tunaenda kununua soda na chipo urudi, unaweza pata
Yes.
anaenda na
vitu zako.
huwezi pata.
TV.
Mkikuyu msichana na hivyo vitu zako 2 minutes vitu zako zimeenda. Sasa niliwaambia mwache kuongea vibaya kama Kalonzo ameenda State House. Mwache Kalonzo aende tafutia Wakamba maendeleo.
Hey,
Eh.
Sisi hatuwezi pinga Kalonzo. Najua very soon Sifuna atakuja kwa hiyo serikali ya Ruto.
House tena.
Mimi niliwaambia wananchi tupigeni siasa, tuache kuweka siasa kwa roho sana.
hey.
Unasikia? Au viongozi wanajua kitu wanafanya. Sasa wewe kama unakuja hapa unapiga kelele nini nini nini, unapiga sijui nini na ikifika jioni Sifuna na Ruto wanakunywa soda huko.
Kahawa, kahawa.
Sasa mimi siwezi tusi mtu ama nimetusi mtu.
Hakuna.
Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Gaucho. Nataka kuambia ndugu yangu Gaucho, saa hii James Orengo amejenga mchari Siaya. Hakuna watu wenye wameenda kwa hiyo mchari. Kwa hivyo ukisikia mtu yeyote anasema one time Mama Lucy, dunga yeye hata dawa ya nyoka. Dunga yeye wapelekwa huko Siaya kwa ile mchari ya James Orengo.
Gaucho fanya kazi.
Hao watu wanatusumbua.
Gaucho fanye kazi.
Ukisikia mtu wa one term yeyote anasema one term,
Gaucho perform.
Gaucho nyonga.
Order, order, order
one term, Gaucho,
Wa
member.
dunga yeye hata dawa ya nyoka aende huko.
waguo waguo.
Haya, kimbi kimbi.
Dunga hii dawa ya kusahau.
Haya haya, mwenye uwanja kaingia.